Ni siku yetu ya mwisho kwa kazi ya kuhesabu kaya, Na kesho tunaelekea kwenye kazi nyingine ya kwanza kuhesabu majengo. Kwanza tunakushukuru kwa kutupokea, mie pamoja na ujumbe wangu uliofuatana nao, lakini nakushukuru zaidi kwa kuwapokea vijana na kuweza kuendelea kufanya kazi. Nimeambiwa kwamba kazi ilikwenda vizuri kutokana na msaada wako wewe na wajumbe wako, lakini vile vile nimeambiwa kwamba wananchi wamejitokeza vizuri sana na wamehamasika vizuri sana.
Zoezi la sensa ya watu na makazi limemaliza tarehe 29 Agosti kwa hatua kubwa, ambapo wasimamizi na makarani wanasema kilichobaki ni kuanza rasmi kwa dodoso la makazi ambalo leo linaanza rasmi. Wakizungumza katika maeneo tofauti ya mkoa wa Kaskazini Unguja wakati walipotembelewa na kamisa wa sensa ya watu na makazi Zanzibar, Balozi Mohamed Haji Hamza, ili kuona zoezi la sensa limemaliza kwa hatua gani, pamoja na kujipanga katika dodoso la makazi ambalo linaanza rasmi siku ya leo. Wasimamizi na makarani walikuwa na haya kwa kamisa huyo.
Kwa majina naitwa Mboja Alisheha, ni msimamizi katika shehia ya Mkwajuni na EA 4 kwa sababu tuko wasimamizi watatu katika shehia ya Mkwajuni. Kwa upande wa EA yangu, yani kazi imeenda vizuri, nashukuru nimepata mashirikiano pamoja na makarani wangu pamoja na kiongozi wetu wa shehia. Ndio.
Katika EA yako au ngapi ulikuwa nazo?
Zangu 4, ndio.
Nne. Umetuma jumla
615.
615.
Ndio.
Mwanzo ulikuwa unatarajia ngapi?
Mwanzo zaidi ya hapo, yani mpaka hii leo, yani bado napita naangalia, yani nahakikisha kwamba hakuna mtu ambaye aliyebakia.
Kama kuna uliobakia.
Ndio.
Kazi kwa jumla ilikuwaje tokea siku ya tarehe 23?
Kazi tunashukuru inaendelea vizuri. Ndio.
Na sasa hivi umepata idadi ya watu ambao wanaongezeka katika, nakusudia katika kazi makarani, umeongezewa makarani?
Kwa siku ya ndio tumeongezea siku ya jana.
Umeongezewa? Okay, ili kuangalia kama kuna maeneo.
Ndio.
Sasa hivi mnafanya nini?
Ndio.
Mna hakiki?
Kwa sasa nina hakiki kuhakikisha kwamba mimi mwenyewe napita nyumba hadi nyumba kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye atabakia.
Okay. Haya, na umejiandaa vipi na kazi inaanza kesho?
Na kazi ya kesho tayari makarani wangu nimeshahamasisha na bwana sheha na wanashehia wote wamehamasika kwa ajili ya kesho.
Kwa hivyo kuna changamoto zozote za kiutendaji za kinini?
Hamna changamoto kwa upande wangu mpaka sasa.
Vishikwambi vilikuwa
Vishikwambi vilikuwa vinaleta matatizo kidogo, lakini baadaye
lakini imetatua.
Zoezi tumeenda vizuri alhamdulillah, kwa sababu uongozi ulijitahidi sana kuwapa taarifa wananchi na kuwaelimisha. Tumefika katika maeneo husika, wananchi wametupokea vizuri, wakatupa ushirikiano na tukafanya kazi yetu katika hali ya uzuri kabisa. Kwa katika sheria yetu tunashukuru kwanza juu ya jambo hilo, kwa sababu tayari tumeshawaandika wote, kwa sababu kwa hatua ya mwisho mpaka jana tulikuwa kuna kaya 5 ambazo ilikuwa bado hatujazifikia, lakini kwa jitihada za wajumbe wa sheha na sheha mwenyewe kutokana na ratiba zao za kazi wale watu tumekamilisha jana. Kwa hiyo mpaka leo tumetembea mitaani, tumepita sheria nyumba kwa nyumba, wajumbe wa sheha pia wamepita, tukagundua kwamba mpaka sasa hakuna mtu ambaye hajahesabiwa ambaye alilala ndani ya sheria hii siku ya tarehe 22 kuamkia tarehe 23.
Mpaka sasa hivi tunashukuru siaba.
Ndio.
Hata jana kwamba ilikuwa wamebakia watu watano waliojitokeza jana ambao bado hawajahesabiwa, lakini leo mpaka sasa hivi bado hatujapata mtu ambaye amejitokeza alikuwa hajahesabiwa, na bado tunaulizia na bwana Shehe hapo na wajumbe wake wako mitaani, kwa hiyo wanaendelea ile kusisitiza, na sisi tumebakia hapa kuwasubiri hao watakaojitokeza.
Ndio. Na bado mnapita mnaulizia ulizia. Okay. Okay. Kuna changamoto zozote?
Changamoto kwa kweli hazikuwa nyingi, isipokuwa changamoto ni za kawaida tu, kwa sababu kiufupi timu ya Sheha ilikuwa imejipanga vizuri.
Nimejipanga vizuri asante.
Kwa hiyo ile changamoto zikawa ni kidogo. Changamoto kubwa ambayo ilijitokeza ni ile kwamba unaenda katika kaya muhusika hayupo, unaenda katika kaya muhusika hayupo.
Na
Mimi naitwa Muhidini Nyange Haji, ni msimamizi katika shehia ya Mkwajuni, lakini kwa kutokana nilikuwa na wenzangu watatu, itabidi tukagawana EA
okay.
ili kwa maana kuweza kuifuatilia vizuri, ingawa nilikuwa natembea shehia nzima kwa sababu nilikuwa niko pamoja na sheha kila pahala.
Nzima. Mapokezi katika sheria ulionaje na
Kwanza mapokezi, sheha akatupokea katika 100% na tumeshirikiana kwa sababu nilikuwa naye katika dodoso la jamii, tumezunguka mote, tumezunguka kila sehemu inayohitajika mpaka tukakamilisha zoezi hili vizuri.
ndio. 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 Ndio.
Na vile vile nimeshukuru sana kwamba sheha jitihada yake ilikuwa kubwa.
Ndio.
Manake sisi tulikuwa tuna hofu mtu kumuacha, basi manake ukiingia hii basi mtu anakuja kwambia na mimi pale, yani wanakuja kuita watu Wenyewe wanakuambia na mimi bado, na mimi bado.
Wenyewe.
Lakini kwa kutokana nilikuwa tuna makarani kidogo, itabidi maana yake wao wasubirie, wasubirie, lakini alhamdulillah tumemaliza wote, na wachache waliobakia ndio tunafanya cross check tangu asubuhi mpaka sasa hivi, kwa sababu wengine kwamba ende huko ende huko, tuhakikishe kwamba watu wote wamehesabiwa.
Eneo langu lote nimemaliza kwa umakini na hakuna hata mtu mmoja niliyemsahau.
Kwa wewe yako ni nafasi.
Ni umakini.
Umepata ngapi? Kaya ngapi katika yeye yako mpaka umemaliza?
Kwenye EA yangu nimepata kaya 79.
Ndio.
Baada ya kutoka hapo tumefanya maboresho mengine.
Okay. Kwa umepata za ziada? Kazi ilikuwaje?
Zimepatikana. Kazi ilienda vizuri, tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Wananchi walikuwa na hamasa sana,
Wanakusubirini.
wanatusubiri na walitupokea vizuri na tulimaliza kazi vizuri.
Okay.
Hapana, ilikuwa sijui.
Kwa hujui, lakini umemaliza 97.
97.
Unafikiri kuna aliyebakia katika eneo lako?
Kwa eneo langu sitegemei kama kuna mtu alibakia. Nimejitahidi sana kuzunguka kila eneo, kila sehemu.
Sawa. Na mambo mashirikiano.
Yapo kama kawaida, sababu wenzangu pia wamejitahidi kushirikiana nasi vile vile.
Naye kamisa wa sensa ya watu na makazi Zanzibar, Balozi Mohamed Haji Hamza, anasema mwamko wa wananchi ulikuwa mkubwa na wanashukuru wananchi wote kwa kufanikisha zoezi la sensa ambalo litaifanya serikali kupata takwimu sahihi kwa ajili ya kupanga mipango ya maendeleo.
Ni siku ya 7 na tunaendelea, tunakamilisha sasa ili dodoso la kaya. Sasa nimeshatembelea mkoa wa Mjini Magharibi, nimetembelea mkoa wa Kusini Unguja, nimetembelea Kaskazini Pemba na Kusini Pemba, na leo niko mkoa wa Kaskazini katika siku ya mwisho tunamaliza ili kuelekea kwenye dodoso lile jingine la majengo. Sasa kwanza nikushukuru kwamba wa makarani wetu na wasimamizi wetu wako na furaha, wanafanya kazi kwa furaha kwa sababu wamepokewa vyema. Wamepokewa vyema na uongozi wa mkoa, lakini vile vile wamepokewa vyema na masheha wakuu wa wilaya, lakini na masheha. Kila nilipopita vijana wanafanya kazi, wanachapa kazi vizuri na wamefanikiwa vizuri, na siri wanasema kwa sababu wakuwa ni masheha na wajumbe wao wanafanya kazi sana. Mheshimiwa, jambo nililolikuta mkoa Kaskazini Unguja kama mikoa mingine, watu wamehamasika. Watu wamehamasika sana na inaonekana kwamba watu wameelimika sana. Na hiyo ni kutokana na kazi kubwa iliyofanywa. Kazi kubwa iliyofanywa katika ngazi ya kitaifa, Mheshimiwa Rais mwenyewe wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waheshimiwa mawaziri, lakini na nyie wakuu wa mikoa tumefanya kazi kwa pamoja. Na sie tuliopewa kazi hii kusimamia kazi na kuratibu, imetupa faraja kubwa sana kwa jinsi watu walivyojitokeza. Maeneo mengi tumekuta watu wanaita, Hata mle ambao mwenyewe nimefika, basi wakinijua kwamba mimi ndo kamisa, basi wanaambia kwa wapi watu wako, wajua ni hesabu na mimi ni wahi. Tunataka kwenda Kondeni, tunataka kwenda kufanya kazi zetu, lakini tunataka tuhesabiwe. Kwa hivyo inaonekana kwamba watu wamehamasika vizuri sana kabisa. Lakini vile vile tokea siku ya mwanzo watu wetu waliokuja ule siku kwenye mahoteli na kwenye yale maeneo maalum waliokuwa katika mkoa wa Kaskazini. Kuna maeneo mengine tulikwenda tuka tuna makisio ya watu kidogo, lakini jinsi watu walivyofumuka tulishtuka. Lakini hiyo inaonekana kwamba ni mwamko mkubwa sana wa wananchi. Lakini vile vile tunashukuru kwa performance ya siku mbili zile za mwanzo, kwamba mkoa wa Kaskazini ndio ulikuwa umeongoza. Kwa hiyo tena umeongoza sio kwa Zanzibar, ulikuwa umeongoza kwa Tanzania katika hii kazi. Kwa hivyo ni hongereni sana, inaonekana kwamba mlijiandaa, na we hope, tunategemea kwamba kama zoezi hili linavyoendelea katika dodoso hili la kaya na lililofanikiwa katika dodoso la mwanzo la huduma za jamii, basi na lile dodoso linaloanza kesho la majengo mtafanya vizuri sana. Lakini kama kumetokezea watu ambao kwa bahati mbaya sana, maana tunasema kwa bahati mbaya sana hawakuhesabiwa katika hali imefika leo siku ya mwisho, basi katika zile siku zilizobakia mbili ambao tunakwenda kwenye dodoso la majengo, watu wale wahesabiwe. Hatutaki kabisa kubakisha mtu yoyote ambaye hajahesabiwa. Na we hope kwa jinsi nilivyoona kule leo, nimetembelea shehia ya Kinduni na shehia ya Mkwajuni, na kwa kweli hali niliyokuta ni hali nzuri sana. In fact sasa hivi wanachofanya ni kuhakiki.
Wanahakiki nyumba baada ya nyumba kuona kama nyumba hii kaya imehesabiwa au haijahesabiwa. Lakini vile vile tumewambia ikitokezea kwa bahati wakikuta kaya haijahesabiwa, basi wahesabu hata kama tumeende wakati tunaendelea na kazi ile. Kwa hivyo mheshimiwa, sisi tumefarijika sana. Tumefarijika na ushirikiano tokea mwanzo, tokea tulipoanza hili zoezi. Nafikiri ziara yangu ya mwanzo ilikuwa nilipoanza mikoa, nilianza hapa na katika ukumbi huu. Kwa hivyo tunashukuru sana kwamba msaada, ushirikiano, lakini tumefanya kazi kwa pamoja.
Kwa upande wake, kiongozi wa mkoa na mwenye dhamana ya mkoa wa Kaskazini Unguja, Ayubu Mohamed Mahmud, amemshukuru kamisa wa sensa ya watu na makazi Zanzibar Balozi Mohamed Haji Hamza pamoja na kamisa wa sensa Tanzania Mama Anna Makinda kwa jitihada zao za kuhakikisha zoezi la sensa linafanikiwa kwa kiwango kikubwa, na kuwashukuru wasimamizi na makarani kwa hatua walioonyesha na kuhakikisha zoezi hili linafanikiwa kwa kiasi kikubwa katika mkoa wa Kaskazini, pamoja na kuwashukuru wananchi waliojitokeza na kukubali kuhesabiwa.
Kwa kweli mwaka huu kila mahali unapokwenda nasema hakuna mtu ambaye hakuwahi kusikia moja kwa moja au kupitia chombo cha habari kuhusu sensa. Kamisa, kwa kweli nikupongezeni sana. Mikakati mliyoweka ni ya kipekee na kwa kweli tuna matumaini sensa hii itakuwa na mafanikio makubwa. Niliahidi mbele ya makamisa wawili kwamba mkoa wa Kaskazini wa mwaka 2012 wa kuandikishwa watu kwa mabomu ya machozi sio wa 2022. Wa 2022 wataandikisha watu kwa amani, na nashukuru wananchi wameandikisha kwa amani. Na nadhani hilo limeonekana kila mahali. Kwa uwezo wa Mungu inshallah, na maeneo mengi na hili lililobaki tutalimaliza kwa salama na amani. Baada ya hayo, niwashukuru sana watendaji wenzangu kwa jinsi ambavyo tumeweza kufanya kazi, kamati ya sensa ya mkoa, vyombo vya ulinzi na usalama kwa ushirikiano mkubwa, kuona kwamba hakuna aliyekwenda aliyeshiriki kwa maana ya mtumishi akapata shida. Mambo yote yamekwenda.
Awali masheha wa Kinduni na Mkwajuni walimwelezea kamisa wa sensa ya watu na makazi jinsi zoezi la sensa lilivyokuwa katika shehia zao.
Mpaka tumefikia hapa, basi tunashukuru Mungu, hakuna mtu aliyeachwa naona mpaka sasa kwenye mtu hakuna kabisa, kaya zote zimehesabiwa.
Kwa hivyo kaya zako zote katika sherehe yako zimehesabiwa.
Zote zimehesabiwa, hakuna tatizo.
Hongera sana na hongera sana vijana.
Asante sana. Asante. Makarani wangu wamefanya kazi vizuri sana. Tumejitahidi. Kuna tatizo mtu tumemkosa mchana, basi tunakwenda usiku. Tumemkosa usiku tunakwenda alfajiri. Tunaangalia muda wa mtu, lakini ili mradi tumpate yule mtu na tulifanikiwa kwa hilo. Kwa hilo nashukuru sana makarani wangu wamenipa msaada sana. Na wajumbe walikuwa kweli hatulali. Tunapima time ya mtu wakati gani unampata, basi ndio tunamfuata wakati huu. Kama atakuwa hayupo, lakini alokuwepo tumeshirikiana nao vizuri na siaba mambo yamekwenda. Na pia tunatarajia kwenye majengo tutafanikiwa kama tulivyofanikiwa kwenye hii.
Kweli vijana wako vizuri sana, wamekuja na wamekuja wamedhamiria kikazi kutekeleza kazi ya taifa na wameifanya vizuri sana.
Wako vizuri. Ndio.
Tumeshirikiana kwa muda wa siku zote hizi ambazo wamepangiwa kuwa hapa, walikuwa wako vizuri, na ninategemea kwamba 100% tumeifikia au kuikiuka kidogo.
Ndio. Ndio.
Maana mpaka sasa hivi hakuna nyumba ambayo kalala pale tarehe 22 kuamkia 23 ambaye hakuhesabiwa, hamna. Kwa hiyo tumemaliza vizuri sana, na sasa tayari tunangojea ile amri ya kwamba tuhesabu majengo tu.
Okay.
Asilimia aliyopewa makarani, maana makarani wanatuficha kwamba ni siri, lakini wasiwasi ikija ikibainika, si hasha kwamba tumezidi kidogo.
Amezidi.
Maana kwa ule mwamko ambao ulivyojitokeza.
Ziara hiyo ya kamisa wa sensa Zanzibar imewatembelea wasimamizi na makarani wa sensa katika shehia ya Kinduni na Mkwajuni pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, ikiwa na lengo la kuona zoezi la sensa jinsi lilivyokuwa katika mkoa wa Kaskazini. Sensa ya watu na makazi ni kwa maendeleo ya taifa, sasa ni dodoso la makazi. Mwarabu Madi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.